Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti, ikiwa leo ni Januari 22 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ni kukumbusha ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa kunako kurasa za magazeti. Na katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Machinga, ninalo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Habari Leo, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Majira, gazeti la Raia Mwema, pasipo kulisahau gazeti la Mwanasiasa. Lipo gazeti la Tanzania Leo, pasipo kulisahau gazeti la Majira, gazeti la Spoti Uelekeo pamoja na gazeti la Demokrasia. Na moja kwa moja tuanze udukuzi wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha mkutano mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao uliweza kufanyika pale katika viwanja vya ukumbi wa Mwalimu Nyerere Posta. Na habari hii inaandika tumeamua bajeti mpya Simba usipime, yaitangazia vita Yanga rasmi nayo yapita, wanachama wafunguka makubwa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Guede aipa jeuri Yanga, Guede aipa jeuri Yanga, asubiriwa kambini, nafasi watoa. Katika ukurasa 26 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na kuna ratiba ya AFCON patamu ambako leo hii Guinea Bissau kuweza kukipiga dhidi ya Nigeria, huku Equatorial Guinea kuweza kukipiga dhidi ya Ivory Coast na Msumbiji kuweza kukipiga dhidi ya Ghana na Cape Verde kuweza kukipiga dhidi ya Misri majira ya saa 5 za usiku ndiko ambako mchezo kati ya Cape Verde dhidi ya Misri utachezwa, huku majira saa 5 za usiku hivyo hivyo mchezo kati ya Msumbiji na Ghana utapigwa majira saa 2 za usiku. Mchezo kati ya Equatorial Guinea dhidi ya Ivory Coast utachezwa huku majira ya saa 2 za usiku mchezo kati ya Guinea Bissau dhidi ya Nigeria utachezwa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 24. Na Arteta azingua mashabiki, Arteta azingua mashabiki limeandika katika ukurasa 24. Na ratiba ya Premier League leo hii Jumatano, Brighton kuweza kukipiga dhidi ya Wolves majira saa 4 kamili za usiku pale katika dimba la Amex Complex, linaandika gazeti la Mwanaspoti. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Namuona Feisal Salum Feitoto, namuona Mzamiru Yassin, lakini pia yupo na mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa Zambia. Na habari hii inaandika Taifa Stars yashindwa kuweza kutamba kwa Zambia waliokuwa pungufu. Taifa Stars yashindwa kuweza kutamba kwa Zambia waliokuwa pungufu, ya kubali sare ya 1-1 dakika za jioni, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 22 na ukurasa 6. Pamba FC yaichapa Stendi goli 4-1 Nyamagana, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Arsenal, lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika mkutano mkuu. Na habari hii inaandika Simba Sport Club waapisha mambo sita. Simba Sport Club wapitisha mambo sita. Wanachama wapongezwa kuweza kupinga kipengele kimoja cha mwakilishi, linaandika gazeti La Nipashe katika ukurasa 22. Wachezaji Yanga walilia mashabiki katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arteta awatoa hofu mashabiki wa Rais katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Stori za Spoti. Katika gazeti hili habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako siku hii ya leo, siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza, kuna habari picha ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kiundani zaidi. Habari picha inamuonesha Mangungu ambaye ni mwenyekiti mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba tumefanya makubwa, Simba tumefanya makubwa. Makubwa yapi? Linaandika gazeti la Stori za Spoti katika ukurasa 6. Na Casemiro kuuzwa Man U, Casemiro kuweza kuuzwa Man U, na Shere arejesha ubingwa wa Arsenal. Huku habari nyingine naandika lala salama ligi kuu Zanzibar kuanza Februari 2, na Zimamoto sajili watano wapya, linaandika gazeti la Stori za Spoti katika ukurasa 26. Na nikileka kando gazeti la Stori za Spoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha kikosi cha timu ya taifa Tanzania pamoja na mkutano mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao ulifanyika pale katika viwanja vya ukumbi wa Mwalimu Nyerere pale Posta. Na habari hii inaandika Tanzania Zambia 1-1 zashindwa kuweza kuoneshana ubabe, zatoshana nguvu. Dakika za jioni Tanzania yaruhusu goli katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. DR Congo Morocco hakuna mbabe, huku uongozi wa Simba Sport Club waweka wazi bajeti ya msimu mpya wa fedha katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Leo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Simon Msuva, mfungaji wa goli la hapo jana dhidi ya timu ya taifa ya Zambia, na habari inaandika kazi ipo kundi la Stars bado gumu, kazi ipo kundi la Stars bado gumu. Huku habari nyingine ikiandika Simba Sport Club kutumia bilioni 25 masuala ya maendeleo katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Yanga kufungana 1-1 ligi under 20 katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yatakiwa kuweza kujitokeza kuwa na taji Miss Kino 2024, huku Martin afunguka Arsenal kushinda goli 5-0. Afya Kise yaimarika atoa hospitalini, linaandika gazeti la Tanzania Leo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na mwana Mbwana Msuva pamoja na Mohamed Hussein, na habari hii inaandika Stars ya pokwa tonge, Stars ya pokwa tonge ya ruhusu goli dhidi ya timu ya taifa Zambia dakika za jioni, huku mchezo ukimalizika goli 1-1 kwa timu zote, huku kundi lao likibaki kuwa ni kundi gumu. Hakuna mechi ambayo au hakuna timu ambayo imeweza kujihakikishia ushindi, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 9. Na Simba wabariki uboreshaji wa katiba katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. DRC waisimamisha Morocco katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watumia AFCON kuweza kutoa elimu ya afya kunako ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na ratiba ya AFCON leo hii ipo hapa katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima kunako siku hii leo, kuna habari ambayo inasema Taifa Stars nafasi iko hapa, yaweza kuruhusu goli 1-1 katika mchezo hapo jana dhidi ya timu ya taifa Zambia. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yatenga bajeti ya bilioni 25.4 huku Yanga Princess JKT Queens ubabe ubabe katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Zanzibar mafanikio katika sekta ya michezo huku uvaaji wa soksi unavyoongeza mvuto katika ukurasa 22 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Banda Humwambii kitu kuhusu Samatta, linaandika gazeti la Uhuru kweli daima. Na Yanga Princess JKT Queens ubabe ubabe, katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru kweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Uelekeo kunako siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na katika huu ni mchezo hapo jana dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Zambia, na habari hii inaandika Taifa Stars yajiweka rehani katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Simba Sport Club yaangalia faida ya Yanga, huku Clara Eneki waongeza ufungaji katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Slam mpaka robo finali kuweza kukipiga tena mara baada ya taarifa kutoka kwa daktari wake kuonesha kwamba ana majeraha, linaandika gazeti la Spoti Uelekeo. Na nilikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele, kuna habari picha hapo ikionyesha athari za mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam pamoja na viunga vyake, na habari hii inaandika mvua zaendelea kuleta majanga katika mkoa wa Dar es Salaam, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Puto la msaidia pungua kilo 50, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Na Malasusa uchaguzi mitaa uwe na mfano. Malasusa sema uchaguzi wa serikali za mtaa uwe wa mfano, atoa ombi maalum kwa Rais Samia, asema uendeshwaji na uadilifu na uaminifu wa kutosha uchaguzi mkuu utakuwa na amani katika ukurasa 6 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simulizi mauaji ya dereva bodaboda pamoja na bajaji, simu ya waponza wauaji katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na askofu wa kanisa la KKKT Tanzania, na habari hii inaandika wazazi tuliolipa michango shuleni kurejeshewa fedha zetu, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 3. Tutajuta mmomonyoko wa maadili wamshtua Rais Samia, awapa kazi viongozi wa dini. Papa amwalika Vatican katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mafuriko da asimulia maji yalivyoingia na kuweza kubeba nyumba yake katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Linaandika gazeti la Nipashe, Umi ole wao ambao wanataka kuzuia miti kisa deni hospitalini. Ummy Mwalimu afunguka wale wao ambao watazuia maiti hospitalini kisa deni, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 3. Makonda mtaka kigogo wa CCM akabidhi nyumba alizonyang'anya, huku JWZ ya onya askari wake ukusanyaji unyanyasaji wa kingono, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii katika ukurasa 5. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Angola itafuzu 16 bora, Pedro afunguka katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha asema Tunisia haikuwa na bahati, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili ni gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga kuna kwa siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaonyeshwa kwa ukubwa zaidi katika hili gazeti, na habari hii imeweza kuandikwa na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na askofu ambaye alikuwa akiapishwa hapo jana. Huyu ni askofu wa kanisa la KKKT Tanzania, na habari hii inaandika Rais Samia uso kwa uso, macho na Papa Francis, apewa mwaliko na kiongozi mkuu wa kanisa la Katoliki duniani na nchi ya Vatican Papa Francis Februari 11 na 12. Waziri wa mambo ya nje asema lengo la ziara hiyo ni kukuza ushirikiano kati ya Tanzania pamoja na Vatican, kinaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 22. Gazeti la Machinga linaandika Makamba asema ugeni mzito kutoka China, Cuba na Poland kutua nchini, huku habari nyingine ikiandika Tanzania yazidi kuwa bora katika sekta ya utalii, yashika nambari 2 Afrika kwa kuweza ongezeko la watalii Kwa mwaka 2023, huku Makonda mwezi Machi mitambo mikubwa kuunganisha miradi ya umeme katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Na Samia shiriki hafla ya uingizwaji kazini Askofu Malasusa katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yes, na nikileka kando hili gazeti la Machinga sauti ya wanyonge sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wanadiplomasia, lakini ikiwa kwa mbali yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na habari hii inaandika Rais Samia alikuwa na Papa Francis katika Vatican, huku habari nyingine ikiandika diplomasia zidi kuimarika Tanzania, viongozi wakuu wa China, Poland na Cuba kuweza kutembelea nchi huku kwa lengo la kuweza kusimamia ushirikiano na kimataifa na Tanzania. Rais Samia anatarajia kuweza kumpokea naibu waziri mkuu wa China leo hii katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Paul Makonda anavyoibeba CCM mabegani, huku mfumo wake wa kuweza kusikiliza kero wa kuwakosha wananchi na wanachama, lakini pia amerudisha imani na matumaini kwa walemavu, wa mama na wazee pamoja na vijana. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania zidi kuweza kufanya mapinduzi katika sekta ya utalii Afrika. Katika ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapo ambayo inaonyesha jinsi ambavyo wananchi wanapambana kuweza kuhakikisha kwamba wanaokoa baadhi ya mali ambazo zimeweza kusombwa na maji katika mafuriko ambayo yanaendelea katika jiji la Dar es Salaam kwa mvua ambazo zimeweza kuleta maafa. Na habari hii inaandika Papa amwakilisha Rais Dr. Samia Vatican. Wizara ya mambo ya nje ya ushirikiano wa Afrika Mashariki yataja siri ya mwaliko huo, ziara tarajia kuweza kufungua fursa. Katika ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku Samia nachukulia uchaguzi wa serikali za mitaa kwa uzito mkubwa. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Askofu Malasusa apewa wosia akisimikwa katika kanisa la KKKT Tanzania, huku habari nyingine inaandika marufuku hospitali kuweza kuzuia maiti ni kauli ya waziri wa afya Ummy Mwalimu. Na yazidi kuweza kuimarisha uwekezaji na kukuza uchumi hapa nchini Tanzania. Na Makonda amwacha njia panda dedi, huku Urusi kujadili mswada juu ya wakosoaji wa jeshi lake. Katika ukurasa pili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Viongozi watatu wa juu kufanya ziara nchini. Katika ukurasa 4 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha hawa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na askofu mkuu wa kanisa la KKKT Tanzania. Na habari hii inaandika Samia, tutathamini migogoro ya ndoa. Samia funguka, tutathamini migogoro ya ndoa. Ataka watoto wapate miongozo ya dini katika maisha yao. Agiza wa mabondeni kuhama katika hizi mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam. TAMISEMI yamsimamisha Dedi, CCM yaonya na madc. Katika ukurasa wa 3 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Papa Francis amwakilisha Vatican. Katika ukurasa wa 3 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku gridi ya taifa yaanza kupokea kilowati 100 bwawa la Nyerere. Katika ukurasa wa 3 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Umerudia marufuku kuzuia mili ya marehemu, huku wakuu wakubaliana kuweza kuimarisha uwekezaji. Katika ukurasa 22 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Papa Francis, na habari inaandika Papa Francis amwalika Samia Vatican. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Samia nimedhamiria kuweza kuimarisha demokrasia nchini, huku Rais Samia mtambo mmoja wa bwawa la Nyerere on. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Falsafa ya R4 kuweza kuleta maendeleo ya umoja, huku avizia vyama kuweza kuteua wagombea. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Wamarekani wajeruhiwa kambi ya Al-Sadi Huko Iraq, linaandika gazeti la Uelekeo katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Leo katika siku hii leo, kuna habari ambayo inasema Tanzania iko salama. Samia Suluhu Hassan afunguka sema hakuna mtu wa kuweza kuligawa taifa. Askofu Malasusa aonya maandamano katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mvua ya daa yaleta maafa, yabomoa barabara, lakini pia baadhi ya nyumba zaenda na maji, huku habari nyingine ikiandika Makamba, diplomasia Tanzania ya ng'ara kimataifa katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bashungwa washa moto mkandarasi wa babaishaji, huko Samia alikwa Vatican na Papa Francis katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nam yaanza kuimarisha uwekezaji pamoja na uchumi katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa ndio mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Asante na kwaheri.